Napenda kurudia kuwashukuru sana wajumbe wote mliokusanyika leo kwa ajili ya hafla hii fupi. Kwa kweli tuwashukuru sana. Mimi binafsi kwa muda ambao tulitangaza jambo hili sikutarajia kupata watu wengi kiasi hiki. Napenda nikuhakikishie mgeni rasmi au mtu nayeagwa ndugu yetu Chiku Galawa kwamba tunapenda uamini kwamba idadi hii ndogo ya watu waliohudhuria leo wanawakilisha walio wengi sana ambao walikuwa mapenzi mema wakati wote tulipokuwa tunafanya kazi kwa mkoa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwangela na wewe mwenyewe kwa kuja, kwa sababu hilo ni jambo jingine. Kama mngeshindwa kuja, sherehe hii isingekuwa kama hivi ilivyo. Lakini napenda nikuhakikishie mgeni unayekuja kwamba timu hii ambayo umeiona ndio wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ni wafanyabiashara. Wakati wote unapokuwa unatekeleza majukumu yako ya utekelezaji wa ilani, napenda uchukue nafasi hii kuwatumia sana hawa kwa popote utakapokuwa unahitaji, wako tayari kukusaidia. Sisi tunafanya hivyo na ndio maana tunakwenda. Wafanyabiashara wana nafasi kubwa sana katika kusukuma maendeleo. Ukizunguka nchi nzima, ukiangalia huduma zinazotolewa na wafanyabiashara, hata na service providers wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuwapongeze na tuwatumie kwa kweli kwa namna ambavyo tunaweza. Lakini kwa nini tumeamua ndugu yetu Chiku Galawa kufanya sherehe hii? Ziko sababu nyingi, mimi nitataja tatu tu. Kwanza ni takwa la katiba ya Chama cha Mapinduzi. Huyu bwana kuwa mjumbe kamati ya siasa haombi, ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yeye ni mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo mchango ambao wote mmeorodhesha hapa, mimi sasa sababu ya kurudia, imefanya kamati ya siasa ione sababu ya kufanya sherehe hii ndogo ya kumwaga, kukumbuka mambo mengi ambayo ameyafanya akiwa kwenye nafasi hiyo kama political in charge kwenye mkoa wetu. Lakini la pili jingine, ukiacha ujumbe, yalikuwa ni matakwa ya wadau. Wadau hawa wote hawa wametusumbua sana kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba haiwezekani mjumbe wetu wa kamati ya siasa ya mkoa aondoke bila kuagwa. Kwa napenda uchukue shukrani, washukuru sana Mheshimiwa Chiku Galawa kwa mapenzi makubwa, hawa watu wametusukuma sana. Lakini ya tatu, sababu muhimu sana ni tabia hizi. Sisi ni Waafrika, tuna tabia ya kuagana, kukaa pamoja kwa furaha kabisa. Na mimi nataka kusema hili jambo muhimu sana katika uongozi. Kama litaweza likashindikana, kama hatuwezi kuanzia upendo na ushirikiano katika maisha ya kawaida haya madogo madogo, hata haya makubwa hatuwezi kufanikiwa. Sisi moyo. Mimi kisiasa, hawa watu wa mikoa nafanya nao kazi kwa karibu sana. Kisiasa nataka kuiweka vizuri. Wakati Chiku anaondoka, akamwambia mwenyekiti, maana mimi huwa napiga simu hata saa 8 usiku. Tunakubaliana kazi. Akasema wakati wowote ukiwa na shughuli niko nje, naomba unitumie. Alisema maneno hayo kama nakumbuka. Lakini nilipata bahati kubwa sana alipokuja Mheshimiwa Brigedia Mwangela, amefika tukaanza kufanya ukaguzi wa miradi katika mazingira magumu. Siku moja nakumbuka tumetembea kilomita 4.4 kwenda na kurudi kilomita 8 kwa mguu katika makorongo makubwa. Wote tulishindwa. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kufika, alikuwa mtu wa kwanza kurudi. Na pia tukupongeze sana kwa mwili wako. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba chama hiki kiko makini sana. Watu wote wanaoteuliwa leo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ni watu makini, na tunapenda mtumie nafasi hiyo kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba tuko makini kufanya hivyo. Sisi moyo. Unajua hii kazi yetu ngumu, wakitangaza wanasiasa wenzako wanakuvuruga. Kwa hiyo hapa nasema nafikiri huku nasema. Kwa hiyo kama naenda hivi na hivi mnihurumie kidogo. Kwamba chama cha siasa kinapokuwa kimepewa ridhaa ya kuunda dola, mtekelezaji wa ahadi za wananchi ni serikali. Mkuu wa mkoa ndio mwenye jukumu na timu yake, kwa sababu yeye mwenzetu ana majeshi, ana mahakama, ana vyombo vyote kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa na mambo mengine yanakwenda kwa manufaa ya nchi na wananchi. Nataka niwathibitishie mpaka hapa tulipo, uhusiano wetu kati ya chama na serikali ni mzuri sana. Na siku zote napenda kutumia nafasi hii mzuri sana, kwa maana wote tunaimba wimbo mmoja.
Kuna wanasiasa wamezoea siku hizi kusema hawa watu wana makundi, hawa watu wana makundi. Hiyo statement kama mwenyekiti wa mkoa nimeomba waongeze maelezo, makundi yapi? Kwa sababu katika chama kikubwa cha siasa kama hiki, jamani, na dakika 10 huwezi kukosa makundi, lakini lazima ueleze makundi hayo ni katika yenye kwenye mlengo gani. Yako makundi ndani ya viongozi yenye mtazamo hasi wa kuhudumia wananchi. Na ndio maana katika ilani yetu sisi tunasema tutapambana na umaskini, tutapambana na ajira, ukosefu wa ajira kwa vijana, tutapambana na swala ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, tutapambana na mambo ya ulinzi na usalama. Unapozungumzia ubadhirifu wa mali za umma unaongea viongozi. Sisi moyo. Ni vizuri tukamalizia statement hiyo kwamba kundi A acheni, jiungeni na kundi B ambalo liko sahihi. Sisi moyo. Kwa hiyo uhusiano wetu ni mzuri katika maana hiyo. Naomba tuelewane. Leo sio siku ya hotuba, wake tumezidisha. Lakini nataka niseme kwamba kwa nafasi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba kumwombea Chief Galawa maisha marefu yaliyobaki. Anaweza kapiga miaka 40. Sababu wakati anapiga muziki hapa nilikuwa namuona. Kwa hiyo mimi nakutakia kila heri na familia yako, muendelee kuishi vizuri, tuendelee kusaidia kujenga nchi, tuwe wazalendo, kwa maana sisi wa viongozi moto wakubwa ni wananchi. Wananchi wakisema ndio, maanake ni ndio kweli. Lakini pia nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwangela. Cha Mapinduzi kina imani kubwa na wewe, kwa muda mfupi tumefanya kazi na wewe, lakini wananchi hawa wote hawa watumie. Mimi ni mfanyabiashara, lazima ni declare interest. Wafanyabiashara katika nchi kama za kwetu hizi wanaonekana kama ni watu wezi hivi, matapeli. Wafanyabiashara hawatafasiriwi vizuri sana. Lakini ukiangalia, mimi nataka nitoe wito, serikali itoe ushirikiano kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawa wanatoa msaada mkubwa sana katika kujenga uchumi wa nchi. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge alisema sekta binafsi itabebwa na lazima tuipe ushirikiano. Sisi moyo. Kwa hiyo mimi siwezi sitaki kusema leo mengi, nataka leo tucheze na kunywa, baki nataka kuongea naweza kuongea mpaka asubuhi. Mimi nataka nichukue nafasi hii kukaribisha mheshimiwa, lakini katika vitu ambavyo sisi vinatuumiza sana katika ngazi zozote za maisha yetu ni unafiki. Unafiki kama tusipoukwepa utatupa matatizo. Uongozi si swala la kucheck and balance. Lazima uwe mbunifu. Na kama nilivyosema kiongozi akasema kwamba Mheshimiwa Chief Galawa alikuwa imara sana. Na wanasema kwamba laiti watu wote watazamia kuwa mingi watu wengine, kama wangalitazamia shangwe kabla hajamaliza makusudio yao, maendeleo duniani yangeliadimika. Kwa sababu wanasema katika vitu sahihi kuna hatua tatu. Ya kwanza unabezwa, ya pili wanakejeli, lakini tatu hugeuka kwa ndio msingi wa kuendesha jamii hiyo. Sisi moyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.